Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Elimu ya ufundi na VETA ilipoanzishwa, mkoa kanda hii ya kati ilikuwa na vyuo viwili, lakini mategemeo sasa, baada ya hapo vuguvugu lile na kuanzishwa VETA, tukawa na vyuo 9. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, kanda ya kati ina vyuo 9 ambavyo vina wanafunzi zaidi ya 3,000 wakati ule, sasa hivi 17,000 wanaotoka, lakini ikikamilika mwaka 2025 kutakuwa na vyuo 18 kanda ya kati. Kwa mkoa huu wa Singida kuna vyuo vitano. Kwa sasa hivi tuna chuo cha VETA Singida, kuna chuo cha VETA Ikungi, kuna chuo cha VETA Mkalama, kuna chuo cha VETA Iramba na chuo cha VETA Manyoni. Vyuo hivi vikimalizika vitakuwa na chukua wanafunzi zaidi ya 6,000 kwa mkoa huu mmoja wa Singida. Lakini ukiangalia mkoa wa Dodoma nao una vyuo saba. Vyuo saba, kuna chuo cha Dodoma chenyewe ambacho ni Kikongo, lakini kina chuo cha Chemba, kuna chuo cha Bai, kuna chuo cha Kondoa ambacho ndio vinajengwa katika vile 64, kuna chuo cha Mpwapwa, kuna chuo cha Chamwino. Vyuo hivi saba vikikamilika navyo vitatoa wanafunzi zaidi ya 9,000 kwa Dodoma. Mkoa wa Singida navyo kuna vyuo, mkoa wa Manyara kuna Manyara yenyewe, kuna Simanjiro, kuna Gorowa, kuna Mbulu na Hanangi. Vyuo hivi vyote vikikamilika vitakuwa vyuo 18 kwa kanda hii ya kati. Kuna tatizo kubwa la ajira, tunalalamika, lakini wakiitumia VETA hizi tatizo hili linakuwa halipo, kwa sababu vijana hao wanatoka wameiva kama ulivyoona shughuli zao.
Tafiti nyingi zimezungumzwa huko nyuma kwamba elimu inayotolewa haiendani na soko la ajira. Kwa leo ukiona VETA wanafanya kazi hii, maanake wanawaandaa vijana kuwa na ujuzi wa kutosha. Tumejionea hapo vijana wamefanya kazi nzuri, tena inashangaza kwa nini wako hapa, kwa nini vitu hivi havijatangazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali. Changamoto kubwa tulionayo saa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, jamii yetu, vijana wengi wameamua kuingia mtaani kujifunza ujuzi, anajifunza kujenga, kuchonga, kufanya kila kitu. Sasa akishajifunza kule, maanake hawezi kuona umuhimu wa VETA, lakini tunabaki na udereva. Ili apate leseni ya udereva, maanake lazima awe na cheti cha VETA. Sasa nadhani walianza mpango mzuri wa kuhakikisha wanawarasimisha wale vijana walioko mtaani, wanawarasimisha na wao watambulike kwamba ni mafundi ambao pia wanapata cheti cha VETA. Mpango huu unapaswa kuwa endelevu. Maana yake ni nini? Mtu yoyote kijana akimaliza kidato cha nne, maana yake anajua kwamba ili mimi niwe fundi mzuri lazima niende VETA. Na mimi nataka niwaambie vijana kwamba hii ndo nafasi pekee serikali ya awamu ya sita wameitoa kuhakikisha kwamba tunapata ujuzi.
Tu peke yake katika awamu hii vilikuwa vyuo ni vitatu peke yake, lakini tunakwenda mpaka vyuo 18 kwa muda mchache tu. Ili sio jambo dogo. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili anatakiwa tumpongeze kwa sababu tumeona roho ya mama. Mama ni mtu ambaye anaangalia familia, ni mtu ambaye anapenda watu wake. Upendo wake tumeuona kwamba kwa muda mchache kutoka vyuo vitatu mpaka vyuo 18 sio jambo dogo. Hii ni upendo mkubwa sana kwa vijana wetu. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa hili jambo ni jambo la kupongezwa, kwa tuko tunazungumza haya, lakini tunaona kabisa kwamba kazi hii ni kubwa ambayo imeshafanyika na inatakiwa ipewe pongezi zake. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaangalia ili kuweka ujuzi kwa vijana wetu na elimu ya ufundi kwa vijana wetu ili kuondoa ile hali ya muda wote kuajiriwa, ili kuondoa ile akili mgando ya kwamba unaposoma lazima ukaajiriwe na serikali. Kumbe kuna fursa nyingi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ni kwamba kufungua macho ya kwenye akili ndiyo kazi ambayo inafanywa na VETA sasa, ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza mule ndani, kwamba anatufundisha tuweze kuwa na macho kwenye akili zetu ili tuweze kuangalia fursa ambazo ziko katika nchi yetu na katika kanda mbalimbali. Na tumeweza kuona katika maonesho haya, tumetembea pale na Mheshimiwa mbunge, tumeweza kuona kwamba kuna fursa tayari ya kutengeneza mashine ambazo zinakamua mafuta ya alizeti, ambapo hapa zamani tusingeweza kuona jambo hili.
Kwa hiyo kwa kuwa na VETA imeweka uwezo wa kuangalia katika kanda ya kati kuna kilimo cha namna gani, katika kanda ya kati ni biashara ipi ambayo inaangaliwa sana. Sasa kwenda upande huo ni kuongeza ujuzi wa vijana wetu sasa kuweza kujiwekeza katika shughuli hizo za uchumi na wao kuendelea kujiajiri.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.